Kupata matokeo, ila timu imepambana tulivyoweza. Kama ulivyoona mchezo ulikuwa mgumu, ila tumepambana, tulivyoweza, tumepoteza, tunashukuru Mungu.
Pale juu kulikuwa kuna battle kati ya wewe na Ibrahim Abdullah Bacca. Mipira mingi ulijaribu. Nadhani ni nini kilikuwa mbele yako ama ni nini kilikuwa kichwani mwako kabla hujaanza hiyo mechi?
Au nitakupa. Ngoja nishuti mimi nitakupa afu nisiyatumie. Nishuti afu nitakupa nisiyatumie.
Ni beki mzuri, kama
Umeelewa?
Kwa itakuwa fair.
mchezo mgumu,
Ah. Mimi ndo siyatumie. Nani tena huyo?
pambana tunavyoweza, tunashukuru Mungu.
Mchezo umekwenda goli tatu zimefungwa na mmepoteza mchezo.
Mbona nyie tena?
Kwa nyinyi sasa binafsi kama wachezaji imewaumiza kwa namna gani?
Sisi imetuumiza kwa sababu tulikuwa tumeingia kwenye mchezo kupata matokeo. Kwa hiyo imetuumiza, tumeweza kukosa matokeo, ila tunashukuru Mwenyezi Mungu kilichotokea, tunajipanga kwa mchezo ujao.
Unadhani Yanga walikuwa bora zaidi kiasi hicho?
Yanga walikuwa bora na sisi tulikuwa bora pia. Kwa hiyo tumepambana tulivyoweza, ila wameweza kutumia nafasi walizozipata na sisi tumetumia nafasi walizozipata, ila wao ndio wameibuka washindi. Kwa hiyo nashukuru.
Kwako wewe binafsi, unadhani kwa upande wako wewe ulipo perform, umeperform kwenye kiwango kile ambacho wewe binafsi unachezaga kila siku, ama ulienda beyond, ama ilikuwa chini yako?
Kama timu imepoteza, mimi siamini kama nimeperform. Mimi naamini nikiperform kwamba nimeweza kusaidia timu kupata ushindi, kwa sababu ndio lengo la binafsi. Mimi naona performance ni ya kawaida, ila tumejitahidi kuweza kupambana zaidi tupate ushindi, ila ndio matokeo ya mpira tumeweza kupoteza. Kwa hiyo binafsi naona sio performance nzuri kwa
Zungumza sasa neno lako la mwisho na mashabiki wa Mashujaa.
na mashabiki waendelee kutusupport kwa sababu hii ndio timu yao, tunaendelea kupambana, ligi haijaisha, mechi bado zipo, inshallah watapata ushindi katika mechi zijazo.
Asante sana.